Kuelekea kilele cha siku ya Simba Day tarehe 8, klabu ya Simba hapo kesho inatarajiwa kuzindua wiki hiyo katika viwanja vya Mbagala Zakhem. Miongoni mwa watu ambao wanatarajiwa kuwepo ni msanii Zuchu kutoka WCB na pia viongozi kutoka klabu ya Simba, CEO Barbara Gonzalez na msemaji wa klabu hiyo pamoja na mwenyekiti wa klabu wanatarajiwa kuwa ni miongoni mwa watu ambao watahudhuria kwenye uzinduzi hiyo wa wiki ya Simba. Pia kuna baadhi ya wasanii ambao watahudhuria kwenye sherehe hizo ni pamoja na Tundamani. Siku ya Simba Day hufanyika kila mwaka ifikapo tarehe 8 mwezi wa 8. Lengo kubwa ni kutambulisha wachezaji ambao wamesajiliwa kwa msimu huu. Mpaka sasa klabu ya Simba imeweza kutangaza wachezaji wanne wa kimataifa ambao wamesajiliwa mpaka sasa, ambaye mchezaji wa kwanza ni Okra kutoka nchini Ghana pamoja na mchezaji Moses Phiri kutoka Zanaco ya Zambia pamoja na mchezaji Akpan kutoka Coastal Union ya Tanga ambaye ni raia wa Nigeria pamoja na Mohamed Kotara raia wa Ivory Coast aliyetoka Al Hilal. Wazawa ni mchezaji Habibu Kuyombo kutoka Mbeya Kwanza pamoja na Nasro Kapama aliyetoka Kagera Sugar. Lakini bado pia klabu ya Simba haijamaliza usajili wake, bado kuna wachezaji wawili wa kimataifa ambao wanatarajiwa kutangazwa. Tetesi zinasema kwamba ni mchezaji Size Manzoki kutoka DRC Congo anayekipiga katika klabu ya Vipers, huenda akatangaza ndani ya wiki hii ya kilele cha Simba. Pia mchezaji mwingine ni Nelson Okwa anayekipiga katika klabu ya Niger ya huko Nigeria ya Rivers ambaye anakipiga katika klabu ya Rivers kutoka Nigeria, pia huenda akatangazwa ndani ya wiki hii. Zipo tetesi kwamba wachezaji watatu Meddie Kagere, Chris Kope Mugalu na Tadeo Lwanga wameweza kuachana na klabu hiyo. Endelea kuwa nasi kwa kuweza kupata taarifa tofauti tofauti.